Kama babe,
Kawa. Maana ile ndio natoka toka nini?
unajua tena harakati za kazi zetu kwa viwandani, ndio nilikuwa nafunga mlango hapa niingie jioni.
Ah, viwandani. Mwanangu kuna mpya nimekuja hapa nataka nikuelekeze.
Basi karibu tukae, maana tunajua hata ndani tu kuingia nishafunga mlango.
Fresh mwanangu, asante.
Ah, niambie.
Ndio hivyo familia yangu kwa amekufuata kwa naweza nikakupataje. Sema ndio hivyo mwanangu, kuna mpya hapa nataka nikwambie.
Bila shaka niambie.
Kama kuna mchongo fulani umetokea huko mwanangu, kuna bosi fulani hivi ana hela kichizi mwanangu.
Ah,
Mwanangu. No, juzi tumeingia hapo mwanangu.
da.
Yaani hata hujafanya kazi yoyote mwanangu, katupa 2020. Poa sio poa kaka.
Acha
Yaani hatujafanya kazi yoyote tumepewa 2020.
sasa mwanangu, huo mchongo mbona kuja kuniambia mapema, mimi naenda kuumia kule mwanangu viwandani. Si unajua kazi za viwandani lakini.
Mimi naelewa.
Hebu nielekeze vizuri kwanza. Huyu hela huyu.
Mwanangu unasikia? Juzi tumeenda mwanangu kufanya kazi yoyote. Katupa 2020 na hapa tukatuambia baada ya siku hizi tatu tunaenda kuna job mwanangu.
Kwa hiyo ukiacha na leo, kesho kesho kutwa.
Ndio.
Ah.
Kwa mama kufuate mwanangu. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba kesho kutwa hapa tunapiga job hiyo mwanangu.
Basi basi sawa mwanangu, si unajua muda umenitupa, afu unajua kazi zetu za viwandani hizi.
Naelewa mwanangu.
Basi usichoke mwanangu, basi kunijulisha kuhusu mchongo.
Oh, hamna noma kaka.
Vipi unanisindikiza mimi napita huko?
Wenzetu mwenyewe kwa naelekea huko huko.
Basi poa, twende.
Poa, twende mwenyewe kwa naelekea huko huko tena kwa napita hapa.
Ah, poa mwanangu.
Hamna noma. Kwa vipi bro? Mbona kama hivyo kuja pande za watu tunaweza kupush watu.
Nimaliza kutamba.
Nishamaliza na nimeanzisha na nalimaliza vile vile. Kwani unatakaje?
Hebu maliza tuone.
Nishaanzisha na nishamaliza, tusikilize. Boy, mimi namba chafu. Kwamba nikupige visu sasa hivi utakuwa damu yako hapa. Usikiliaje? Samahani.
Hivi kijana, wewe kila anayepita pita hapa mtaani unamwona fala au sio?
Hapana bro, naomba unisamehe, najua nimekosea.
Kila mtu anayepita pita njiani hapo nataka kumkaba, unamjua yani huyu mtu ni nani?
Naomba unisamehe, nimekuelewa bro. Please, naomba unisamehe.
Nataka kujua ubongo wako ulipo.
Hapana bro.
Au ni mwage uone.
Hapana, naomba unisamehe.
Potea!
Bosi.
Naona ya bibi yako kama kawaida.
Ngoja nitakupigia. Haya. Vipi?
Kiongozi, kuna taarifa nimeleta kuhusiana na majamaa wanaoishi hapo pale. Nimefanikiwa kuama wanaitwa Mungu.
Je, unajua alipohamia?
Sema la mimi sijui.
Hakikisha unafuatilia na kujua wapi amehamia.
Inahitaji upelelezi kidogo, lakini itakuwa rahisi. Na vipi kuhusu elimu?
Vipi huko? Ah. Yule binti bwana niligundua hawezi kusaidia chochote. Nikaamua bwana.
Sababu yule ameshakuwa chronic, yani ni mtu sugu ambaye hawezi kutusaidia kwa chochote zaidi ya kutuongezea matatizo dhidi ya haya tuliyokuwa nayo. Hivyo basi nikaamua kumuua na jifunze kuwa na siri. Hivyo basi hakikisha unafuatilia tujue wanapokaa hawa, tumalizane nao haraka.
Kikali sana cha wapi?
Ah, hichi mwanangu ananiletea kutoka Mozambique hapo bana, kujaga navyo ananiachia. Napigaga hapo sijajua na napigaga mtaani kwangu hapa na enjoy moshi kwa sky.
Sema nini? Kuna boy mmoja namuulizia anaitwa Lopa Jao. Mwana mmoja mbavu kidali anapenda kuvaa penzi, amehamia katika juzi tu maeneo haya.
Shampata mtu huyo. Alikuja hapa wenyewe jana mshale fulani kuna dogo janja hapa kaja akachukua mazingira. Mchukue wenyewe hapo wenyewe. Na kama ni nyuma hapa mtaa pili wa tatu hapa karibu na msikiti. Kwa bana landa tu mazingira hapa hapa.
Au sio? Ah, fresh mwanangu.
Na mchongo ni
Ah, hauna mwanangu.
moja na mbili au sio?
Sema baridi, enjoy mwanangu.
Saluti baba kizazi.
Fresh mwanangu.
Digi
Hizo hapo.
sije kwa noma hapa. Mchizi kaja kauliziwa hapa ile. La, ila atajua wenyewe bwana, hapa kwangu mkubwa sije wazee.
Njoo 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 hapa. Wewe vipi wewe? Ha? Ilikuwaje?
Hela yako nakutumia dadangu.
Ili iweje sasa? Yaani unanipanga, si ndio? Yaani umeniona tu hela yako na kutumia, unanipanga? Nataka hela yangu.
Kwani dadangu, mimi hela yako nimekwambia sikupi? Eh?
Nataka pesa yangu, sitaki kutumiwa. Onge kwa mtu ungenitumia toka muda huo, nataka pesa yangu. Hivi unaelewa Kiswahili au? Nataka pesa yangu.
Sawa, nimekuelewa dadangu. Kuna mtu hapa anatumia hela sasa hivi, nakupa pesa yako.
Hivi wewe kwani unanichukuliaje? Kwa nini nataka pesa yangu? Nielewe au?
Dada, basi kuwa mstaarabu, nimekwambia pesa yako nakupa.
Unataka niwe msarabu eh? Naomba. Naomba kushika hizo. Nipe na hiyo haraka.
Nendeni gengeni kutoka na kunyoosha.
Kuna lingine?
Kuna mtu ananitumia ndo nikulipe. Sasa unachukua simu, unachukua simu kivipi?
Hiyo hiyo hainihusu.
Eh?
Hainihusu.
Kwa uliponipa hela yako tulikubaliana utakuja kuchukua simu zangu au?
Hainihusu, ndio nishakwambia mimi naondoka na simu. Si unanielewa? Mimi ndio nishachukua simu na simu naondoka nazo. Yaani utake usitake ndio nishataka.
Kwa mimi napataje hela kukulipa wewe?
Alafu hivi unavyotaka wewe na mimi ndio nataka.
Kwa mimi napataje hela kukulipa wewe? Sasa unachukuaje simu lakini? Ah, mimi mengine sijui ipoje. Watu wapo sijui wapoje kama wanawagewage. Ah. Nishaanza hapa. Mjumbe, mjumbe haiwezekani, mjumbe haiwezekani. Mjumbe mimi nimepokonywa simu yangu.
Mbona wamoto?
Simu zangu, simu kubwa na simu ndogo, simu zangu zote zimepokonywa. Nimekaa yani yule binti kaja pale kwangu yani na vurugu.
Nani?
Kaja
Tifa alikuja hapa kushtakia kama wewe ni anakudai. Ni kweli uongo?
Kweli mimi ananidai mjumbe.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ila saa mimi nakubali ananidai. Ila sio sahihi kuja kunifanyia vurugu na ingawa mimi nimemwambia hela yake nampa. Haiwezekani yeye akaja kunifanyia fujo na kunipora simu zangu.
Hilo haliwezi kukubalika kwa sababu mtu kukupora simu huo ni unyang'anyi na kisheria haikubaliki.
Ndio hapo sasa mjumbe, mimi napojiuliza ndio hapo. Kaja kanifanyia vurugu na simu kanipokonya.
Sio kweli. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Alafu kingine mjumbe, mimi kwenye simu yangu na pesa mule.
Ah? Ehe. Uwe. Shoga yangu ni kweli lakini rushwa.
Naomba nisaidie mjumbe, niko chini.
Isijengekani Hamna shida.
Naomba nisaidie.
Twende.
Sawa.
Yaani mjumbe hapo unavyoniona nimetoka nyumbani kwangu nimefanyiwa fujo. Nimefanyiwa fujo, mtu kumdai na mdai, pesa yangu kunilipa hataki, lakini bado kanidhalilisha, kanitukana, kanivua nguo mtaani kote naonekana mimi sieleweki.
Nani?
Unasema naye hivyo wakati si huyu uliokuwa naye hapa nyumbani kwangu. Kumdai na mdai hapo ananiletea fujo.
Wewe dada, waje kunifanyia fujo nyumbani kwangu wewe. Nimekuja kufanya fujo nyumbani kwako. Au wewe umekuja kufanya fujo nyumbani kwangu mimi?
Mjumbe unaona mimi naweza kufanya fujo kwako?
Maana mimi nimekuja kufanya fujo nyumbani kwako wewe, wewe umekuja kufanya fujo nyumbani kwangu mimi?
Mjumbe unavyoona huyu mimi naweza nikamfanyia fujo kwake.
Mbona mnanichanganya? Yaani kiasi kwamba nashindwa hata japo sawa ni mjumbe. Huyu anakwambia umeenda, wewe unakwambia sasa nielewe lipi?
Wewe mjumbe unasemaje?
Yaani hapa mjumbe, huyu ndio kaja nyumbani kwangu mimi kanifanyia fujo. Umeona mjumbe? Ndio maana nimekuja nimekuelekeza, nimekueleza kila kitu. Kaja nyumbani kwangu kanifanyia fujo mbele ya wapangaji wenzangu. Alafu kachukua simu zangu zote. Aingawa nimemwambia pesa yake nitampa. Nashangaa kuja kulalamika sasa chukua mimi nimefanyia fujo, nimefanya fujo saa ngapi wewe?
Unachoongea una uhakika nacho? Unachoongea una uhakika nacho?
Wewe dada wewe.
Hebu nisikilizeni kwanza.
Sijachukua simu zake.
Usijifanye na kuwa kama wage wage.
Sijachukua simu.
Hebu nisikilizeni kwanza. Mimi nikiwa kama mjumbe, maana naona mnaniletea yaani sijui ni kichaa. Wewe binti njoo. Nakwambiaje shoga? Kale kahela uliponiahidi utanipa. Mimi nilikuwa naomba tu usinipe, sawa? Angalia mwenzako amekuja moto na wewe umekuja moto. Hivyo basi mimi hii kesi sifanyi nini? Siwezi, ndio maana nakwambia kale kahela ndugu yangu naomba usifanye nini? Usinipe. Kutane wapi? Polisi mkamalize mambo yenu. Na wewe bi kizauzau, sawa jirani. Na wewe njia ya polisi ni ile. Nendeni polisi mkafanye nini? Mkamalize mambo yenu. Mimi yaani ukichaa huu sini ukuvu sini kichaa siyawezi mambo yenu.
Yaani mjumbe, sikiliza mjumbe, yaani mimi kwangu halaiki. Ukienda polisi sawa, ukifanyaje sawa.
Anayeogopa polisi hapa na anayeogopa polisi hapa nani?
Yaani mimi kwangu shega. Yaani mimi kwangu fresh.
Haki yangu nibebee hapo yule sasa nimekuja kufanya vurugu wewe vipi wewe?
Mimi kama mjumbe nisiyawezi mambo yenu ni mazito.
Hapo watu weupe nyinyi mtamsoni ndio maana nasemaga watu weupe nyinyi mpo kama wage wage.
Hey! Bibi, nimekwambiaje? Wewe kule na huku kule.
Naona usinichanganye na mjumbe bwana.
Haya.
Wewe mjumbe nani unamchanga kwa bahati mbaya.
Nenda, nendeni siwawezi.
Toka huko.
Utafikiri ni nguruwe pori ngenge ngenge ngenge. Nyo. Siyawezi mimi. Nyo. Kama ujumbe wenyewe na